Kutoka kwa Tanasha Donna, hii ni track yake ya tatu tangu tumeanza kumfahamu akiwa kama msanii wa muziki. Ni track inayokwenda kwa La Vie akiwa amemshirikisha Mbosso Khan, amedrop leo siku ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ikiwa ni ngoma fresh kabisa ambayo ipo katika mahadhi ya slow fulani hivi ambayo yanatulainishia mwezi. Kama unavyojua kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi ambao unakuwa na stress nyingi. Tumetoka kuspend sana mwisho wa mwaka pale mwezi wa 12, watu wamekwenda holiday, watu wamejiachia, watu wamekula bata. So Tanasha Donna ameamua kutulainishia mwezi kwa kutupa track akimshirikisha Mbosso Khan inayokwenda kwa jina la La Vie. Track mimi nimeipenda katika mtazamo wangu, sijui wewe. Nitaomba uache comments hapo chini kama umeipenda au hujaipenda. Napenda kupata comments zote, positive na comments negative, ambazo mara nyingi huwa zinajenga. So kama kawaida katika Jufe TV Entertainment Comments today nitakupitisha kwenye comments za mashabiki ambao wamecomment katika YouTube channel ya Tanasha Donna. Wanasema nini? Wanaongea nini kuhusu track hii ya Tanasha Donna ambayo amedrop mwanzoni kabisa mwa mwaka huu? Nataka nipite na comments chapchapu ambazo mashabiki wameziachia kwenye ukurasa wake wa YouTube ambapo track hii inapatikana. Track ya kwanza, jamaa mmoja anaitwa Eriko Dares anakuambiaje? Anakuambia, "If you are scrolling down comments while watching the video, gonga like hapa." Wana kama 10 hivi wakagonga like. Jamaa anaonyesha kwamba wengi huwa tunaangalia video au tunasikiliza, maana ukiwa una scroll kwenda chini ile video automatic utakuwa unasikiliza. Wengi huwa tunafanya hivyo, unakuwa unaangalia huku unaangalia comments za washikaji mbalimbali wamesema nini kuhusu track hii. Huyo wa kwanza anaitwa Eliko Dares, wa pili huu anaitwa Mama Nairat Salim, anakwambiaje? "If you never imagine Tanasha has a good voice, gonga like kutoka Kenya." Likes zake kama 11 hivi na watu wawili wakareply waka comments pia katika hiyo comments ya huyu Nairat Salim. Watatu anaitwa Mrs. Chura. Mrs. Chura bwana anakwambiaje? Anakwambia toka Tanasha ameanza kuimba leo nimemwelewa. Wanaokubaliana na mimi gonga like kama zote. Like hazijawa nyingi, amepata likes kama 8, sio mbaya kabisa. So ni project ambayo Tanasha Donna kama amepania hivi, project inaeleweka. S2Kizzy kama producer wa audio ametenda haki. Director Kenny pia under Zoom Production ametenda haki, bonge moja la kichupa, bonge moja la video. So cha kufanya wewe ni kuendelea kuenjoy mziki mzuri, kuendelea kulainisha maisha katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza na La Vie kutoka kwa Tanasha Donna, ambayo La Vie kama ulikuwa hujui tu nikwambie ni French term ambayo inamaanisha life. So mwezi huu wa kwanza life kama ni ngumu, potezea, sikiliza ngoma, enjoy good music, yeah. Lakini pia kitu cha msingi usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yako ya Jufe TV.